Yaani huku wenzako wazazi wanaokuzaa fahari. Yaani mzazi anambia mtoto, mimi nataka nione mjukuu wangu.
Kweli jamani, ndo ataje
Mama, ukiangalia maisha wewe anamtaka mjukuu wake, utatamani ulie ugali gani?
jamani, sisi asubiri mwanae aolewe
Yaani ukiwa na mimba anakufulia hadi nguo za ndani mama mzazi.
kweli.
Hey, ana hela kulaza akaombe ili ule chips mayai. Njoo kwa yule alomtia mimba. Mama mzazi apike ugali naye hali.
Ana shilingi
Nyumba hii na hii jirani shilingi. Tunaelewa, lakini mzazi akwambia, nakwambia hivi, bora uzae nikiwa hai. Jamani nyinyi jamani, kwa maisha gani?
mama yake jamani, naye
Yaani saa ingine wa baba tunaumiza mioyo.
babake anajua,
Baba alisema, baba kadanganywa, mtu mwenye mimba anafanya kazi TRA.
kadanganya, kaambiwa hivyo,
Baba alivyoambiwa alomtia mimba jirani yako, aliondoka chini kindu.
usiniambie.
Katoa hewa anakwambia. Mara ya kwanza akasema aletewe haraka sana soda ya kupandisha pressure. Baba yule kaumia wewe. Kasema lo, hela yangu.
Mara kwanza kaambiwa alompa mimba TRA,
TRA mkaka walikuja kukamataga maduka kwa akampenda. Ah, walijuza kuja na gari, nikamwambia eh. Kwa ndo walianza mahusiano siku gani? Wana kama miaka miwili toka yuko shule, kama alivyomaliza tu form 4. Haya, baba naomba tukwambie tu kweli mimba imekuwa, huyo hajatiwa na TRA.
mwenye mimba jirani, mtoto wa jirani.
Katole yule baba mbaye mtoto wa jirani. Yule anayesubiri gari kama asubiri huyu.
Eh.
Eh, jamani na mkosi kindu.
We
Wewe uchungu wewe gea.
kwa kweli uchungu, kwa sababu baba anajua kabisa hali na kinachokuwa leo.
Mtu kila mzazi anatamani mwana apate mwanamume mwenye kujielewa. Kila mzazi apate mwanamume mwenye kujielewa. Leo unaletewa mtu mkwe aeleweki, mkwe kichwa kama yai. Unafika wanajua hiyo dogo kuangalia yuko na zato.
Bado mdogo, acha yule mdogo sana bado.
Nani?
Kamaliza form 4 mwaka jana, mwaka juzi wenzangu.
Sijui mwaka gani, mimi naelewa gea. Mimi mwenyewe wanangu kutoka hospitali sijui miaka yao, unaweza huyu mzee mzima.
Umesahau
Sijuagi mimi mpaka nesi acheka.
yule bwana kanani, bwana kamaliza mwaka jana shule form 4. Sasa mtu hata mwenyewe hajajua anafanya kazi gani, hajajua anafanyaje.
Ndio hivyo. Ndio anataka kuzaa mtoto. Wanaona la, sisi natamani tuwe samaki tuwameze, wanataka kuzaa.